Mshambuliaji Prince Mpumelelo Dube amewaandikia barua klabu yake ya Azam FC akiomba kuondoka klabuni hapo. Afisa habari wa Azam FC Zaka Zakazi ama Thabit Zakaria amesema wamepokea barua kutoka kwa striker wake Prince Dube akiomba kuondoka klabuni hapo na wamempa masharti kwa mujibu wa mkataba ikiwemo kulipa dola za Kimarekani dola 300,000 ambazo ni sawa na zaidi ya milioni 765 za Kitanzania. Taarifa ya klabu inasema Azam FC wamemjibu kwa kumwambia anaweza kuondoka klabuni hapo ila kwa kufikiwa kwa vipengele vya mkataba. Yaani kama klabu nyingine inamhitaji waende mezani wakae na kuongea na Azam FC ili waweze kulipa kiasi hicho cha pesa, yani dola 300,000. Lakini option ya pili aliyopewa Prince Dube ni kwamba kama mwenyewe anaweza kulipa pesa hizo basi anaweza kuondoka. Na sharti la tatu ambalo umepewa Prince Mpumelelo Dube ni kwamba asubiri mpaka mwisho wa mkataba wake utakapoisha ili aondoke bure. Na kumbuka kwamba Dube ana mkataba wa miaka 2 na miezi 6 kwenye mkataba wake ambao unamalizika mwaka 2026. Sasa tutazame nyuma ya pazia, nini kinamuondoa Dube Azam FC. Dube amekuwa akiweka shinikizo la kutaka kuondoka kwa muda mrefu tangu wakati wa pre-season, na kuna klabu ya Kariakoo imekuwa ikimhitaji kwa udi na uvumba baada ya kuondokewa na mfungaji wake mahiri aliyeenda kutafuta malisho kwingineko barani Afrika. Dube ambaye hayupo pia kwenye mahusiano mazuri na kocha mkuu Yusuf Dabo pia amekuwa akisumbuliwa sana na simu za vigogo wa timu ya Dar es Salaam, ambapo tangu kipindi cha pre-season walikuwa wakimhitaji sana mchezaji huyo, lakini ilishindikana, na baadaye sasa Azam wenyewe wakasema mchezaji hawezi kuondoka, lakini Dube ameendelea kuweka ugumu. Lakini kinachomuondoa zaidi Azam FC ni vitu viwili: anahitajika ni timu moja ya Kariakoo, lakini pia hayuko kwenye mahusiano mazuri na wachezaji wenzie, kitendo ambacho kinamfanya sasa Dube atake kuondoka. Lakini pia Dube ameona njia nzuri kwa kuwa haelewani na Yusuf Dabo ni yeye kuondoka kwenye mojawapo ya timu ya Kariakoo, lakini wachezaji wenzie wamekuwa wakimsihi sana asiondoke ili wapambanie ubingwa, lakini majibu yake yamekuwa kwamba viongozi wa Azam FC hawamuheshimu kwa kuwa labda ameshakaa muda mrefu na klabu hiyo na anafuata matakwa ya viongozi kwa kile ambacho wamekuwa wakihitaji kama vile kuendelea kubaki Azam FC na matakwa mengine ambayo ameshindwa kuyaweka wazi. Tutarajie kumuona Prince Mpumelelo Dube kwenye mojawapo ya timu ya Kariakoo mara baada ya kitita hiki cha pesa kuwekwa mezani, ikiwa ni timu husika ambayo inamhitaji mchezaji kwenda kukaa na Azam FC na kulipa kiasi hicho cha dola 300,000 ambazo ni sawasawa na kama milioni 765, au Dube amalize mkataba wake na Azam FC ili aweze kuondoka bure. Lakini pia kama mchezaji ana pesa basi aweze kulipa pesa hizo kwa Azam FC ili aweze kuvunja mkataba. Kumbuka scenario hii ni ile kama iliyotokea kwa Faisal Salum ambaye alitaka kuondoka kwa nguvu Young Africans, na mwisho wa siku wakakaa mezani wakafanya makubaliano na mchezaji akaondoka kwenda kuwatumikia wanalambalamba Azam FC. Ndo hiki hiki ambacho kinakwenda kutokea kwa Prince Mpumelelo Dube.